Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Korosho ni mbegu ambazo zina umbo la harage. Korosho hukaangwa na kuliwa kama karanga. Mti wa korosho hutoa matunda ya mabibo ambayo chini yake hubeba mbegu hiyo ya korosho. Faida za kula korosho ni kama ifuatavyo. Kinga dhidi ya magonjwa ya moyo. Korosho zina mafuta, lakini mafuta yake ni mazuri mwilini. Pia husaidia kupunguza mafuta mabaya ya cholesterol mwilini ambayo huhatarisha afya ya moyo. Husaidia kushusha shinikizo la damu. Kwa watu wanaosumbuliwa na tatizo la presha kupanda, korosho zinaweza kuwa ni msaada kwao kwa sababu korosho zina wingi wa madini ya potassium na magnesium ambayo husaidia kushusha shinikizo la damu kwa kutanua mishipa ya damu. Husaidia kuzuia na kudhibiti kisukari. Kwa watu wenye kisukari aina ya pili, kula korosho kunaweza kuwasaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu kisizidi. Korosho ni chanzo kizuri cha nyuzi lishe ambazo huzuia sukari isiingie nyingi kwenye damu baada ya kula. Kuimarisha kinga ya mwili. Korosho zina wingi wa madini ya zinki pamoja na vitamini ambavyo husaidia kuimarisha kinga ya mwili na kuupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali. Husaidia kuimarisha mifupa. Mifupa ili iwe imara inahitaji madini mbalimbali kama vile calcium na shaba ambayo hutumika kama simenti ya mifupa. Madini hayo hupatikana kwa wingi kwenye korosho. Huchochea ubongo kufanya kazi vizuri. Ubongo ni kiungo muhimu ndani ya mwili ambacho ili kifanye kazi vizuri kinahitaji mafuta kama vile omega 3 ambayo huimarisha tishu za ubongo. Mafuta hayo hupatikana kwa wingi kwenye korosho. Husaidia kuimarisha afya ya nywele. Madini ya shaba yanayopatikana katika korosho husaidia kutengeneza rangi ya nywele na kuzifanya nywele ziwe na rangi yake ya asili. Pia mafuta yanayopatikana kwenye korosho husaidia kuzipa nywele mng'ao mzuri. Huimarisha afya ya macho. Korosho zina virutubisho vya zeaxanthin pamoja na lutein ambavyo husaidia sana kuimarisha afya ya macho na kusaidia kukukinga na matatizo ya macho uzeeni kama vile ukungu kwenye macho. Huongeza uzalishaji wa mbegu za kiume. Kwa wanaume ambao wanashindwa kuzalisha kutokana na kutoa mbegu chache ambazo hazina uwezo wa kutunga mimba, korosho huwasaidia kuongeza uzalishaji wa mbegu hizo. Kinga matatizo ya damu. Korosho ina wingi wa madini ya shaba. Madini ya shaba yakipungua mwilini husababisha pia upungufu wa madini chuma ambayo husababisha upungufu wa damu au anemia. Ulaji wa korosho utakusaidia kukukinga na tatizo hilo. Mabibo ni matunda ya mti wa mkorosho ambayo huibeba korosho. Kama ni mpenzi wa kula korosho au umekaa maeneo ambayo hulima sana korosho, tunda hili sio geni kwako. Napenda nikufahamishe faida za tunda hili la bibo kwa afya. Huimarisha afya ya misuli na neva za fahamu. Tafiti zimeonyesha kuwa virutubisho vya mabibo husaidia kuimarisha afya ya misuli na neva za fahamu. Pia huimarisha afya ya viungo vingine vya mwili. Kinga ya saratani. Pia mabibo virutubisho vyake husaidia kuzuia seli za saratani zisikue mwilini. Hii husaidia kukukinga dhidi ya saratani mbalimbali mwilini zisikue na kusababisha madhara mwilini. Huimarisha kinga ya mwili. Pia virutubisho vya mabibo husaidia kuimarisha kinga ya mwili na kuukinga mwili usishambuliwe na magonjwa mbalimbali. Huimarisha afya ya moyo. Virutubisho vya mabibo husaidia kupunguza mafuta mabaya ya cholesterol mwilini. Hii itasaidia kupunguza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Huimarisha afya ya macho. Mabibo yana wingi wa virutubisho vya lutein na zeaxanthin ambavyo ni muhimu kwa afya ya macho. Pia hukinga macho yasizurike na mwanga wa jua na hupunguza hatari ya kupata ukungu kwenye macho. Kinga ya upungufu wa damu. Mabibo yana uwezo wa kukukinga usipate tatizo la upungufu wa damu kwa sababu ya uwepo wa madini chuma ndani ya mabibo. Madini chuma husaidia mwili kuzalisha seli nyekundu za damu. Kuimarisha afya ya ngozi. Vitamini C pamoja na madini ya shaba yanayopatikana kwenye mabibo husaidia kuzalisha kolajeni ambayo huimarisha ngozi. Hivyo huzuia makunyanzi na kufanya uwe na muonekano wa kijana hata kama umri umeenda. Husaidia kupunguza uzito.
Kama tulivyoona kwa mabibo, yana virutubisho ambavyo husaidia kupunguza mafuta mabaya ya cholesterol mwilini, kukukinga na matatizo ya moyo. Pia virutubisho hivyo husaidia kuondoa mafuta mengine mwilini ambayo ni sababu ya unene. Pia mabibo yana nyuzi lishe ambazo husaidia kupunguza mafuta haya mwilini.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.